Haya, na ni miongoni mwa watiania 22 ambao hawakuteuliwa kama mtoto wako Kambarage mwenye makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nimekubaliana na maamuzi, maana ili li CCM ni likubwa sana kuliko mtu mmoja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, nimekuja tu kuwaambia kwamba maamuzi yaliyofanywa na hicho Chama cha Mapinduzi ambacho ama niwepo mtaani au nikiwa diwani au nikiwa mwenyekiti wa mkoa au nikiwa gerezani kinabaki kuwa chama bora, nimekubaliana nayo kwa 100%. Jambo la tatu, makamu mwenyekiti, CCM oye! Huyo mliyemteua mwenyekiti kati ya watu 22, hiyo kazi hamkuifanya ninyi wala sio kamati kuu, lakini mwaka 2025 Mungu mwenyewe alikuwa anajichagulia watu wake, na katika watu wake Dr. Lukumay ndo mtu kwa ajili ya Arumeru Magharibi. Dokta, muombe makamu mwenyekiti wa CCM Taifa kabla hajaondoka miaka yako 5, maana inaonekana utashinda kwa hali hii. Akirudi tena hapa kusiwe na vumbi, hakikisha watu wa Ngaramtoni sokoni wamejengewa kitu cha maana kwa miaka 5. Makamu mwenyekiti, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, nilipenda sana kuteuliwa, nilipenda sana kuwa nimekuwa mimi ndo nagombea hapa leo, lakini makamu mwenyekiti, ninajua mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko mipango ya wanadamu. Na ninyi wana CCM, kila mtu anaongea kutokea upande wake. Aliyekaa sehemu za maaskofu anaongea kama askofu, aliyekaa kwa wachungaji anaongea kama wachungaji. Lakini makamu mwenyekiti, huu ndo mkutano wangu wa kwanza mimi nahutubia kwa miaka 5 toka nitoke gerezani. Sasa kwenye mkutano huu nawaambia hivi, nisikilizeni na nyewe wagombea wenzangu muelewe. Nawaambia hivi, hata huko gerezani ambapo mimi nilipelekwa, sikwenda, tulikuta karibu maabusu na wafungwa mia elfu mbili, lakini wakati tunatoka tuliwaacha maabusu na wafungwa 84 peke yake. Nisikilizeni, mna watoto wenu, mna wadogo zenu, mna ndugu zenu walikuwa jela. Hao wamesaidiwa kutoka kwa sababu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameweka sheria bora, amewakimbiza polisi, amewakimbiza DPP na haki inatendeka. Sasa kama huyu mzee Lukumay leo mnampa Dr. Samia ili aweze kumwambia matatizo ya Arumeru Magharibi, kata 27 mtakuwa mmesaidiwa. CCM oye! Nimesimama kuambia makamu mwenyekiti, namalizia. Nimesimama kukuambia mwaka 2015 CCM walikuwa wanaogopa kuvaa hizi nguo za kijani, kweli au si kweli? Mwaka 2015 hamtembei na bendera, kweli au si kweli? Mimi natoka chuo kikuu, makamu mwenyekiti na msaidizi wako Gewa Rashidi nimemwona hapa. Wakati huo CCM ilikuwa inaona aibu kupita barabarani, kweli au si kweli? Mabadiliko haya ni kwa sababu ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, na ninyi wananchi toeni nafasi nyingine, maana mama anaenda kumalizia kazi aliyoanza kwa kishindo. Mungu awabariki sana.